Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Waziri wa Nishati Dr. MEDARD KALEMANI ameiagiza Kampuni ya Umma ya Kuhifadhi Mafuta ya TIPER kuyafanyia ukarabati matanki manne ya kuhifadhia mafuta ambayo hayafanyi kazi ili tu kuongeza shehena mafuta inayohifadhiwa na kampuni hiyo, huku akiagiza kampuni ya mafuta ya Puma kuwasilisha taarifa ya utendaji wake ofisini kwake. Rachel Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Ni wazi kuwa bidhaa ya mafuta ni muhimu kwa usalama wa nchi na kiungo kikubwa katika kufikia uchumi wa viwanda. Kila kiongozi anatekeleza majukumu yake kwa lengo la kuifikia Tanzania ya viwanda. Ili kufanikisha hilo, Waziri wa Nishati Dr. MEDARD KALEMANI amefanya ziara kwenye kampuni ya mafuta ya Puma na kuzungumza na wafanyakazi ikiwa kupokea taarifa kampuni hiyo.
Sasa unakuta kama meli inashuka shusha siku 10, kwa siku 10 nzima hatuwezi kupakia lita hata moja iliyoshuka kwenye hiyo meli mpaka meli imemaliza kushusha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaomba utusaidie, labda kuongea na TRA watusaidie tuweze kupakia mafuta ya transit mapema hata kama meli haijamaliza kushusha.
Na mafuta tunayopokea kwa sasa hivi yana range kulingana na biashara, lakini kama lita milioni 53 kwa mwezi. Na throughput zetu vile vile iko kwenye milioni 53 mpaka 55 kwa mwezi kwa sasa hivi.
Baada ya kauli hizo, Waziri Kalemani akatoa maagizo.
Tuna milioni nyingi sana zinapotea kwa sababu matanki mengine hayafanyi kazi. Sasa ndani ya miezi 4 fanyeni juu chini, usiku na mchana, matenki yale nao yafanye kazi. Nadhani meneja hayo mnayasikia. Mpango ule uharakishwe. Taratibu za manunuzi ziko pale kufacilitate manunuzi. Tuzitumie kama kichaka cha kujificha kwamba kuna manunuzi, taratibu za manunuzi lazima tufuatilie bila kukwepa utaratibu wowote.
Waziri wa Nishati alipokamilisha ziara yake Puma, akaelekea katika kampuni ya umma ya kuhifadhi mafuta TIPER na kukutana na changamoto zinazomlazimu kutoa tamko.
Hatujawahi kupata taarifa za shughuli za utendaji za Puma. Hili ni la haraka, mwenyekiti wa bodi lisimamie. Tunataka tuwe tunapata taarifa za shughuli za Puma on quarterly basis. Kila baada ya miezi 3 tupate mnafanya nini, mnazalisha nini, mnapata matatizo gani, kwa sababu mwisho wa kugawana dividends zile hisa tunaweza tusielewe. Mkituambia tunawapa hisa milioni 10 tunadhani ni nyingi, kumbe wala sio nyingi. Tunataka sasa kuanza kupata ripoti.
Katika ziara yake ya kwanza tangu aapishwe kushika wadhifa huo, Waziri Kalemani amesema serikali ina mpango wa kuweka kituo kimoja cha kuhifadhia mafuta ili kuongeza ufanisi na kupunguza hasara inayotokana na upotevu wa mafuta.
Jacob Mbuya yuko tayari kwa ajili ya kushika mkono, alafu atakutembeza viwanjani na kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Ukitembea kondeni halafu ukaona maua yanakuwa na rangi tofauti, kuna mengine meupe, mengine mekundu, ya njano na bluu na mengine meupe. Yale yote ukiangalia yanapendeza sana. Kumbe tofauti yetu ndiyo uzuri wetu, tusigombane njiani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina, zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.